Ni lazima tumtukuze Yesu sawasawa na neno lake. Ujumbe unatoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 na ule mstari wa 28. Biblia inasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Tuombe. Baba, ulibariki neno lako saa hii na majira haya ambayo Mungu umeandaa. Tazama, tumekusanyika, tunakuhitaji Mungu. Wako watu wana mizigo, ukawatue mizigo. Wengine wana mizigo ya dhambi, wengine mizigo ya magonjwa, wengine mizigo mbalimbali inayowalemea. Siku ya leo Bwana, naomba ukaonekane. Jitukuze katikati yetu, katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Ndugu zangu, Bwana Yesu alipokuja ulimwenguni, yeye alikuja akiwa na malengo. Yohana 3:16, Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu, ama aliwapenda wanadamu, akamtuma mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alipofika, anatangaza, anasema kwa mwanadamu, njoni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka, wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Jioni ya leo tupo kwenye viwanja hivi, tunahitaji kumuona Yesu Kristo, yeye awezaye kuchukua mizigo ya wanadamu. Mzigo wa kwanza ambao ulimlemea mwanadamu unaitwa dhambi. Maana yake Yesu Kristo, Isaya 53:4-5, yeye alichukua masikitiko yetu, dhambi zetu, huzuni zetu, na Biblia inasema kwa kupigwa kwake mimi na wewe tunapokea uzima. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa mzigo wa dhambi ambao Bwana ameuchukua ama anataka auchukue toka mwanadamu, mzigo wa kwanza unaitwa dhambi. Zaburi 103 mstari wa 3 na mpaka ule wa 5, Biblia inasema akusamee, akusamee maovu yako yote. Maana yake jioni ya leo, kama kuna mtu ambaye bado analemewa na dhambi, unalemewa na ulevi, unalemewa na uzinzi, unalemewa na uongo, unalemewa na uasherati, unalemewa na wizi, unalemewa na uchawi, unalemewa na uganga, yuko mmoja awezaye kubeba huo mzigo usiende nao tena, anaitwa Yesu wa Nazareti. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Lakini mzigo wa pili anasema akuponya magonjwa yako yote. Zaburi 103 hiyo hiyo mstari wa 3 hadi wa 5 anasema akuponya magonjwa yako yote. Maana yake kuna wanadamu ambao wanateswa na magonjwa. Unaumwa, unaumwa, unateswa. Leo nataka nitangaze huo mzigo wa magonjwa, yuko mponyaji awezaye kuubeba, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Mtuishe magonjwa yako, mtuishe magonjwa yako, mtuishe magonjwa yako, na leo unakwenda kuwa mzima. Lakini mzigo wa tatu ambao umemlemea mwanadamu, anasema akomboa uhai wako na kaburi. Maana yake kuna watu ambao tumeandikiwa kufa, wengine tumetegewa mitego kwamba tufe, lakini jioni ya leo we ambaye umeingia kwenye viwanja hivi, umeingia kwenye mkutano huu, yuko mmoja aliyeshinda kifo na mauti, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo ukimtwisha maisha yako, ukimtwisha uhai wako, hakuna kufa. Sema amina kwa jina la Yesu. Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi.
Maana yake kama kuna watu walishapiga hesabu kwamba mwaka huu wewe umalizi, nataka nikutie moyo, maadamu mmehudhuria mkutano huu, mwaka huu unakwenda kuumaliza by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Bwana anabeba mizigo. Shida ya mwanadamu alionayo ni kukumbatia mizigo yake. Jioni ya leo watu wa Pugu, jioni ya leo watu wa Dar es Salaam, yuko Yesu anayebeba mizigo. Huna sababu ya kuendelea kuvuta bangi, huna sababu ya kuendelea kuvuta sigara, huna sababu ya kuendelea kuwa kahaba, huna sababu ya kuendelea kuwa malaya, huna sababu ya kuendelea kuwa mwizi, huna sababu ya kuendelea kuvaa irizi, huna sababu ya kuwa mshirikina. Yuko mmoja, ukimkabidhi maisha yako huhitaji irizi, bali unamhitaji Yesu. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Kwa jioni ya leo tuko mahali hapa kumtangaza yeye awezaye kubeba mizigo ya wanadamu. Na jioni ya leo, mpendwa rafiki yangu, inawezekana unasali lakini una mizigo. Inawezekana umebatizwa lakini wewe una mzigo, na kila mmoja anaujua mzigo wake. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Maana yake unapomwendea Yesu huna sababu ya kujifanya babu kubwa. Nyenyekea chini ya mkono wake, tena uliohodari. Yeye anasema atatuinua na atatuponya, kwa sababu yeye ndiye aliyekuja kubeba huzuni, kubeba magonjwa, kubeba tabu zako, kubeba huzuni zako. Na kwa kupigwa kwake yeye anasema mimi na wewe leo tupokee uzima. Anayenielewa aseme amina. Kuna watu wengine mmerogwa, unatembea una mateso, una ndumba, watu wamekutupia ndumba. Nataka nikuambie jioni ya leo, Yesu ni kiboko cha wachawi. Yesu ni kiboko cha wachawi. Yesu ni kiboko cha machawi. Nasema Yesu ni kiboko cha wachawi. Huhitaji kwenda kwa mganga, njoo kwa Yesu, yeye ni mganga tosha. Hataondoa majini, hataondoa mapepo, hataondoa mizimu, hataondoa tabu zako. Wewe uliye na mzigo, kimbilia kwa Yesu. Leo Yesu atakupumzisha. Kwa maneno haya machache, kwa sababu ni siku ya kwanza, mimi sitaenda sana kwa habari ya ujumbe umeeleweka. Wewe uliye na mzigo, njoo tutue mzigo. Mizigo iko mingi, mingine haisemeki, mingine haielezeki, lakini kila mtu achunguze moyo wake. Saa hii na majira haya, mimi nataka watu wote tusimame hapa mbele. Bwana anajua kuingia kwako na kutoka kwako. Inawezekana umeokoka vizuri, haina shida. Inawezekana ni Mkristo kama mimi, hakuna shida. Inawezekana unasali, hakuna shida. Inawezekana ulishabatizwa, hakuna shida. Mimi ninachojua, kama unakaa mzigo kokote leo, Bwana anakwenda ukaondoa. Tutasali sala pamoja na Bwana atapita. Kama kuna mtu ana magonjwa, anakwenda kupokea uzima jioni ya leo. Niombe watu wote tusogee mbele hapa, nami nakwenda kuongoza sala moja fupi tu, na Mungu aliye hai, Kristo Bwana wa uzima, anakwenda kuondoa mizigo. Mimi najua, nafahamu, wewe njoo mbele, usiwe mbishi. Bwana anasema njoni kwangu. Ukija kwake yeye anaondoa tabu zako, huzuni zako, magonjwa yako, huzuni zako zitaondoka. Utupe nafasi mahali hapo, inua mikono yako. Ninaita watu wote, usogea mbele. Hii hakuna kiingilio, hakuna kiingilio, ni bure. Inua mikono yako kabisa kama una imani, una imani. Natamani kuona watu wote mnasogea kwa katikati ya uwanja. Tumeenda kwa hekima na kwa muda. Jipange vizuri wahudumu, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Mimi naita waliodondoka. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Wasimamishwe mbele pale, nitashuka kwenda kuweka mikono. Sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo. Inua mikono. Kuna watu Mungu anakwenda kutembea kufanya kazi. Simama hapo kati, simama nao, simama nao, simama nao. Simama nao, simama nao, simama nao. Zeno wasaidie usimamaji. Inua mikono, inua mikono kanisa. Inua mikono kule. Popote uliko pepo. Usimlete mtu unamburuza. Wahudumu sijui kama wapo ama wapo. Simamisha watu vizuri tuweze kwenda sawa sawa. Inua mikono, inua mikono. Kichwa ndo kinaangalia madhabahuni. Kichwa kinaangalia madhabahuni. Hey, yeah. I say.
Inua mikono, inua mikono, niombe kwa dakika chache, niache tu. Katika jina la Yesu, inua mikono. Baba, nakamata falme na mamlaka za giza popote uliko pepo, piga kelele pale, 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 na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto. Wewe jini makata, wewe subiani, wewe maimuna, uliyekaa kwenye miguu, uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye tumbo, mlimfunga huyu dada, ulisema hataolewa, ulisema hatazaa. Leo ninakamata lango la bahari, lango la mizimu, piga kelele pale, inua mikono. Yuko mwingine kwenye kona ile, unakamatwa sasa. Nakamata uchawi, nakamata uganga, nakamata mizimu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila falme ya giza inaondoka. Yakaba, piga kelele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasafisha uwanda, nasafisha uwanda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono kanisa, inua mikono mtu wa Mungu. Wewe uliyebeba mzigo, ulibebeshwa majini, ulibebeshwa mizimu, mizimu inaondoka, mizimu inaondoka.